Nchi yetu umeendelea, na leo nyinyi mmeiombea taifa kuendelea kudumisha amani. Sasa kuna watu hawapendi amani, kuna watu wanataka vurugu za nchi yetu, na hata wengine wanaanza kucheza ngoma wasioifahamu, kama jinsi shehe wangu alivyosema. Ile neno la no reform no election siyo ajenda ya Chadema. Naomba mnisikilize.
Karibu baba.
Si tuko kwa Mungu hapa, tunatakiwa tuseme ukweli.
Naam.
No reform no election haikuwa ajenda ya Chadema, ilikuwa ni ajenda ya wana CCM wachache waliotaka kuharibu mipango ya nchi yetu kwa maslahi yao binafsi, wakishirikiana na hao wanaosema no reform no election.
Inna lillahi.
Ajenda yao ilikuwa ni kuhakikisha uchaguzi wa mwaka 2025 haufanyiki. Na walitaka kufanya nini? Walikariri kwamba CCM mgombea urais huwa anapitishwa mwezi wa 5 mpaka wa 6. Kwa hiyo ilikuwa mipango yao ni kuhakikisha kwamba waliowachagua kwenye chama chao, mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa chama hiki cha Chadema, kwamba watakaposhinda wao ndio waanzishe hiyo vuguvugu la no reform no election, ili uchaguzi ndani ya chama usifanikiwe. Sasa kipindi wao wanapambana kupata uongozi ndani ya chama chao, mkutano mkuu wa mwezi wa pili ulimpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais kupitia tiketi ya CCM.
Allahu Akbar.
Siku tatu kabla ya wao kufanya uchaguzi, sisi chama kupitia sauti ya Mungu iliyomjia binti yenu kipenzi Mwasi Kamani na kushawishi umma na mkutano mkuu ule kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan kazi amefanya, mwanamama huduma amani ya nchi imeonekana, Watanzania wana ustawi, kazi inafanyika, maendeleo yanakuja. Kwa nini tusiridhie kwenye mkutano huu kupitisha jina lake kuwa mgombea urais? Ukumbi mzima ukalindima na kuimba nyimbo za kumtukuza Daktari Samia Suluhu Hassan na kutukuza chama chetu. Na pale pale ndipo maamuzi yalipofanyika ya kumpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan jina moja kwenye chama chetu. Haijawahi kutokea mkutano ambao haukuwa na ajenda hiyo, lakini ajenda hiyo ikaja, wapiga kura wakaipokea na kura zikachapwa siku hiyo hiyo, vikao vya maamuzi vikakaa siku hiyo hiyo, na Daktari Samia Suluhu Hassan akachaguliwa kuwa mgombea urais kupitia tiketi ya CCM.
Takbir. Allahu Akbar.
Kuna baadhi ya wana CCM wenzetu.